Watu 45 wamekufa na mmoja kujeruhiwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kuanguka kutoka kwenye daraja nchini Afrika ya Kusini. Basi hilo lililokuwa na namba za usajili za Botswana lilikuwa na jumla ya watu 46 akiwemo dereva. Basi hilo liliwaka moto baada ya kuanguka takriban mita 50 chini ya daraja hilo. Kwa mujibu wa timu ya waokoaji, binti mwenye umri wa miaka 8 ndiyo mtu pekee aliyebaki hai. Miili mingi imeungua moto na haitambuliki, huku mingine ikiwa imekwama kwenye mabaki ya basi hilo. Ajali hiyo imetokea kaskazini magharibi katika jimbo la Limpopo nchini Afrika ya Kusini. Wengi wakiweza kupongeza, wengi wakiweza kumtakia maisha marefu binti huyo mdogo ambaye ameokolewa akiwa hai katika ajali hiyo ambayo imepoteza maisha ya watu wengi. Tuendelee kuwaombea wapumzike kwa amani marehemu waliopoteza uhai wao katika ajali hiyo, huku tuendelee kumtakia afya njema, arudi katika hali yake ya kawaida binti huyu mdogo ambaye amepatikana akiwa hai katika ajali hii kubwa ambayo imegharimu maisha ya watu wengi huko Afrika ya Kusini. Hii ni VOT Updates, mimi naitwa Comic Cliff. Like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Sisi hapa tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa, wabobezi, wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, neti zenye ubora wa kisasa. Hakikisha unafika pale kwa Mama Sabrina Fashion ili uweze kupata nafasi ya kuweza kuhudumiwa na kupata vitu vyote vizuri ambavyo vinakuwa vinapatikana kwao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.